Hii ni Wasafi Media na mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya nikiripoti kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na ninayo taarifa kutokea eneo hili la Dodoma ambapo serikali imesema kuwa inaelekea kuboresha minara yote ya 2G iende kwenye hatua ya kutoa huduma ya 3G na 4G ikiwezekana 5G ili kurahisisha huduma ya mawasiliano. Hayo yamesemwa leo Novemba 16 mwaka 2021 jijini Dodoma na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mafanikio katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Dr. Ashatu Kijaji amesema kuwa minara ipatayo 2630 inatoa huduma ya 2G ambapo kwa sasa serikali inakwenda kuiboresha minara hiyo ili iende kutoa huduma ya 3G, 4G na ikiwezekana 5G kwa sababu dhamira ya serikali ni kurahisisha mawasiliano na kusogeza huduma kwa wananchi. Aidha, Dr. Ashatu amesema kuwa serikali imejenga minara mingine ipatayo 1068 katika maeneo mahususi ya kimkakati ya mipakani na vijijini ambako makampuni ya kibiashara ya huduma za simu haijawafikia wananchi, na huku kata zipatazo 2579 zikifikiwa na huduma hiyo.
Hadi leo nchi yetu ina jumla ya minara ya mawasiliano 12,902 ambapo minara 2630 inatoa huduma ya 2G pekee na minara 9579 inatoa huduma ya mawasiliano ya 2G, 3G na 4G. Na sasa tunaelekea kwenda kui update minara yote ya 2G nayo iende kwenye 3G na 4G, na ikiwezekana na sisi tuingie kwenye 5G, kwa sababu dhamira yetu ni kurahisisha mawasiliano na kusogeza huduma ya karibu kwa wananchi wetu. Katika minara hii 12,000, baada ya kuanzishwa kwa taasisi yetu ya mawasiliano kwa wote, tumeweza kujenga minara 1068 katika maeneo yale mahususi, maeneo ya kimkakati kwenye mipaka yetu, lakini maeneo ya vijijini ambako makampuni ya kibiashara yalikuwa hayajafika. Sisi kupitia taasisi yetu ya mawasiliano kwa umma tumewafikia Watanzania. Hivyo ujenzi wa minara ya mawasiliano umefanyika kwenye kata 2579 kati ya kata 3956 ambazo tunazo Tanzania bara, ambayo ni sawa na kuzifikia kata 65%. Na kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu wizara yetu ni ya Muungano, tumezifikia kata 101 kati ya kata 110 ambayo ni sawa na 92% ya kuzifikia kata au shehia zote, wadi zote kule Zanzibar. Ndugu zangu, mnara mmoja unapojengwa kwenye hizi kata nilizotamka 2579 una uwezo wa kuhudumia eneo la umbali wa kilomita 11 toka mnara ulipojengwa kwa kilomita 11 kwenda kwenye pande zote mbili. Lakini hizi kilomita 11 zinategemea pia na ni eneo gani. Eneo ambalo ni tambarare zinafika zote 11. Eneo ambalo lina milima tunashuka kufika kwenye kilomita 9 mpaka kilomita 6 kutegemea na urefu wa milima, na sote tunafahamu jiografia ya taifa letu. Nataka kumaanisha nini? Namaanisha kwamba bado tuna kazi ya kufanya ndani ya miaka miwili mitatu ijayo ili kuhakikisha sasa tunawafikia Watanzania wote kwenye kata zote 3956. Na kwa azma hii hii ya kutamani kuwafikia Watanzania wote, serikali yetu kupitia mfuko wa mawasiliano kwa umma tumetangaza zabuni ya shilingi bilioni 37.7 za ujenzi wa minara mingine 224 ili tuweze kuendelea kuwahudumia wananchi wetu. Lakini pia tumeamua kupeleka huduma za mawasiliano kwenye halmashauri 10 ambazo zilikuwa hazina kabisa huduma za mawasiliano. Halmashauri zenyewe ni halmashauri ya Mbogwe, halmashauri ya Tanganyika, Halmashauri ya Kakonko, Halmashauri ya Malinyi, Halmashauri ya Mtwara Vijijini, Halmashauri ya Pangani, Halmashauri ya Bariadi, Nzega na kule Kilindi. Kwa hiyo tunakwenda kuzifikia taasisi zetu zote na huduma hii iwafikie wananchi wetu wote.